Mastaa wa kike kutoka Bongo wamekuwa wakitajwa kutembea na wanaume wengi zaidi, au sio? Ili mradi tu kujiongezea umaarufu na sometimes pengine kwa ajili ya kupata mkwanja. Yao. So leo nimekuandalia listi ya mastaa wa kike watano kutoka 255 Bongo ambao wanatajwa kutembea na wanaume wengi zaidi. Hii ni listi mpya kabisa ya mwaka 2022. Yeah, mimi naitwa Charles Skills. Hii ni The Third TV. Subscribe right now kama bado hujafanya hivyo ili usipitwe na mastori yote yanayohusiana na burudani, lakini pia mastori ya kuwahusu wasanii wako pamoja na interviews na wasanii mbalimbali huwa zinadondoka hapa daily. So subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa kila tunapo upload video mpya. Okay, basi moja kwa moja tufungue ukurasa kwa kuanza na namba 1. Yes. Bwana, namba 1 imekwenda kwake Gigi Mihela. Nadhani wengi tunamfahamu bana Gigy Money kutokana na drama zake kwenye mitandao ya kijamii, huku akijitaja mwenyewe kuwa yeye ni moja kati ya warembo wenye pesa nyingi sana. Na Gigi ni kweli bwana, huyu ni moja kati ya wanawake ama mastaa hapa Bongo ambao wanatumia pesa ndefu sana kwa ajili ya kula bata. So wengi hatuelewi hizo pesa Gigi anazitoa wapi. Ni hizi hizi dili zake za matangazo na muziki ndo zinamlipa kiasi hicho, kwa sababu Gigi safari za kwenda Dubai kwake hivi sasa imekuwa kawaida, yani kwenda Dubai kwa ajili ya kula bata tu, yeah. Noma sana. Bwana, huyu yeye ni Mama Maira, tunafahamu ana mtoto, lakini amekuwa ni gumzo kwa udangaji jijini Dar es Salaam, na wengi wanamtaja zaidi kuonekana katika baa maarufu akidanga na wanaume tofauti tofauti. Yo, so that's why amekamata nafasi ya kwanza katika hii top 5. Na kuna kipindi alifungiwa mpaka kujihusisha na muziki baada ya kuperform akiwa uchi kwa tafsiri ya serikali bwana, pale jukwaani kwenye tamasha la Tumewasha na Tigo la Wasafi, na kusababisha pia mpaka Wasafi kufungiwa. Bwana, kwa wale wafuatiliaji wa mastori ya burudani nadhani tunafahamu mwaka jana 2021 Wasafi walifungiwa bwana, I mean Wasafi FM walifungiwa kutokana na performance ya Gigi jukwaani akiwa na mavazi ambayo yalikuwa hayana stara, yani ni mavazi ya uchi. So serikali ikapiga nyundo mpaka media yenyewe Wasafi Media bwana, wakafungiwa kutokana na kumruhusu Gigi apande akiwa uchi. Right, huyo ni Gigy Money katika nafasi ya kwanza. Nafasi ya pili bwana imekwenda kwake Amber Lulu. Huyu ni rafiki wa karibu sana wa Gigy Money bwana, na yeye amekuwa akitrend sana kwa kuzusha kuwa amezaa na baba wa Star Paula, yani hapa namzungumzia P-Funk Majani. Yeah, so Amber Lulu naye ni moja kati ya mastaa kike Bongo wenye madrama mengi kweli kweli. Yeah, so sometimes pia amekuwa akizungumza bana kwenye mitandao ya kijamii kwamba yeye amezaa na P-Funk Majani, yani baba yake na Paula. Sasa huyu naye pia ni moja kati ya mastaa ambao anatajwa kwa udangaji kibongobongo, na anatajwa akilala na wanaume wengi sana ndani ya jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya kujipatia mkwanja. Yeah, so hizo bwana ni kutoka mtaani zinasema hivyo, nyepesi nyepesi bwana, kutoka kwa waja wanadai kwamba huyu amekuwa akitafuta mkwanja kwa kulala na wanaume tofauti tofauti ndani ya jiji la Dar es Salaam. Na kuna kipindi fulani bwana hapo mwaka 2021 Amber Lulu alishawahi kudai kwamba ameoteshwa kwamba atafunga ndoa na Diamond Platnumz, star wa muziki wa Bongo Flava yani Simba, kwamba amelala usiku akaota anafunga ndoa na Diamond. So hizo zilikuwa ni moja kati ya ndoto zake. Hayo ni maneno ambayo aliyazungumza mwenyewe Amber Lulu. Yo, so amekamata nafasi ya pili. Okay, nafasi ya tatu imekwenda kwake Tessy Chocolate. Yeah, huyu yeye ni mkali ambaye alitamba Kwenye Bongo Flava kwa ngoma Yanakuja, akiwa amemshirikisha mkali kutoka pale The Mafik, yeah, ambao alitikisa na ngoma yake hiyo kwa kuhit views milioni 3 ndani ya YouTube. Yeah, Tessy Chocolate bana alipiga views milioni 3 kwa muda mfupi tu pale mjini YouTube na kuwa moja kati ya ngoma kali na ngoma bora kabisa kuwahi kutamba hapa kibongobongo. Yeah, so naye pia anahusishwa katika biashara chafu hizi, huku akidaiwa pia naye ni moja kati ya mastaa wa kike hapa Bongo warembo ambao wanadanga na vigogo kadhaa wa nchi hii bwana. Bwana. Na huyu inadaiwa kwamba yeye sasa ni moja kati ya mastaa wa kike ambao wanaongoza kwa kuhongwa magari na vitu vingi sana vya thamani kubwa. So huyu ni mrembo ambaye huwezi ukampata kama huna mkwanja, au sio? Yeah, so anahusishwa katika biashara fulani hivi chafu chafu, akidaiwa kwamba yeye bwana anauza sometimes, yeah. Yeah, waja wanadai hivyo, au sio? Okay. Huyo ni nafasi ya tatu ameikamata Tessy Chocolate, na nafasi ya nne imekwenda kwake Posh Queen. Yo, huyu ni mwanadada mwenye umbo matata kabisa na ni kiboko ya wanaume hapa jijini Dar es Salaam. I say, hii ni kutokana na umbo lake, na kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa channel hii basi utakuwa ushaipata ile top 5 ya mastaa wa Bongo wa kike wenye shape na maumbo makubwa kweli kweli. Yo, Posh Queen yumo kwenye hiyo list, na kama hujaipata basi hebu itafute ujionee mastaa wa kike ambao wanatikisa wanaume hapa Bongo kutokana na kuwa na shape matata. So Posh Queen ni moja kati ya warembo wa Bongo wenye shape kweli kweli, naye pia anatajwa kutembea na vigogo wa hapa Bongo bwana. Yeah, that's why amekamata nafasi ya 4 katika listi hii. Na kuna kipindi mwaka jana ilidaiwa amefunga ndoa na mfanyakazi wa TRA ambaye anamsomesha mrembo huyo kutoka chuo cha IFM kama sehemu ya penzi lao. Yo, yani mfanyakazi huyo wa TRA alikuwa akimsomesha mrembo huyo. So sasa mimi sifahamu kama bado wapo pamoja ama ni aje, kwa sababu mahusiano yao kwa sasa yamekuwa si hadharani, au sio? Yeah, lakini pia naye yumo bana katika hii list, okay? Huyo ni Posh Queen, okay, katika nafasi ya 4. Na anayetuhitimishia top 5 yetu ni mama mwenyewe mwenye jiji lake bana, mama mpishi, au sio? Mama ntilie, Shishi Baby. Yo, hii inaweza ikakushangaza kidogo, lakini niamini mimi bana, huyu hayuko nyuma kabisa kwenye suala la kubadilisha vibenteni. Ye bana, huyu anasifika zaidi kwa kubadili badili vibenteni Bwana. Na licha ya kuwa na umri mkubwa sana, lakini amekuwa katika mahusiano na vijana wadogo wadogo wale ambao haendani nao kabisa kiumri yani. Hapa nawazungumzia vijana wengi tu akiwemo Manifongo mkali huyu wa Singeli, lakini pia Uchebe pia naye tunakumbuka mchongo wa Shishi na Uchebe bwana, ipo hivyo. So naye pia ni moja kati ya mastaa wa kike hapa Bongo ambao wanatajwa kuwa wamechangamka sana katika mchongo wa kupita na vibenteni licha ya kuwa na umri mkubwa. Yeah, ambaye pia anatuhitimishia hii top 5 yetu. Okay. Bwana, hii ni The Third TV. Subscribe right now kama bado hujafanya hivyo, ili usipitwe na mastori yote yanayohusiana na burudani, interviews pia na wasanii huwa zinadondoka hapa daily. So subscribe ili usipitwe na breaking news zote na kadhalika. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe unapata taarifa kila tunapo upload habari mpya.